Nyosha mguu. The mighty name of Jesus Christ. Nyosha. Fungua hiyo nguo, hiyo vidonda vionekane. Fungua.
Si hapa, kwani huvioni?
Yes.
Huvioni? Si hapa.
Kamera unaweza ukaona shetani anavyohangaika na wanadamu.
Kwani huvioni?
Kamera unaweza ukaona.
Huvioni? Huvioni hivyo vidonda? Huvioni?
Inatokana na nini hivyo?
Hapo umeingia kwenye point.
Inatokana na nini?
Mwezi wa 12 aliondoka. Alisafiri akaenda West Kilimanjaro. Nilishamuonyesha akienda huko naenda kumaliza, kwa sababu ameshindwa kutimiza agano langu.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kumaliza.
Amepoteza bangili yangu ya agano. Vijana wangu hawajapelekwa jandoni, wako wengine Ngorongoro, wengine sijui wako wapi. Unanisikia? Lakini akawa ana kaimani imani fulani fulani hivi.
Kwani imani inafanyaje?
Alikuwa eti anasema lakini naona
Kwa hiyo mkamshindwa.
tukashindwa.
Okay. Sasa hivi vidonda vinatokana na nini?
Nyoka wa kwanza aliyokutana naye getini aliona kwenye ulimwengu wa roho akakutana na nyoka, anapambana na nyoka, lakini aliposhuka tu kwenye gari akapandisha akafika getini, akaona nyoka getini, akataka kurudi nyuma kukimbia, akakutana tena na nyoka. Huyo nyoka wa nyuma alikuwa ni shangazi yake, mimi ndo nilikuwa pale getini, tukamzuia katikati, na aliogopa hata kusema. Ile siku ambayo ulikuwa umemwombea aliogopa kusema, akasema akila akitaka kusema tunamfunga kinywa chake, anashindwa kusema.
Lakini leo mmesema. Okay. Kwa hizi ni alama za ulimwengu wa roho mlivyomgonga na nyoka.
Sasa subiri niseme, mbona unakuwa na haraka haraka wewe?
Muda wangu umekwisha.
Akawa anataka kusimama pale hivi, akasimama akatafuta jiwe akakosa, tukaanza kumletea mawazo. Wakati kwetu tukiona nyoka tunachuma majani afu tunawatupia wale nyoka. Sasa nikataka kukamata mawazo yake, nikakuta amefunikwa na kawingu wingu wingu fulani, kawingu wingu wingu.
Mkimaanisha nini? Na kawingu ka Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Kawingu ka Yesu. Sasa hizi alama, jamani, mjaribu hizi alama
Akatoa Biblia, akatoa Biblia yake kwenye pochi, akasema huu ni upanga, zaidi ya upanga. Akazungusha na mara saba hivi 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 hivi, alafu akanilenga, akanilenga mimi hapo getini, akanilenga. Aliponilenga mimi nikapotea tu.
na jinsi anavyokiri namna hiyo alivyokiri wewe mwenyewe pepo, anavyokiri na ule upanga, na mimi nauzungusha huo upanga unaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Nazungusha huo upanga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazungusha huo upanga, nazungusha huo upanga sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! Nenda! Bandika pepo la mizimu. Out! Mighty name of Jesus Christ. Pepo la mizimu na utendaji wako wote tangu sasa.
Na nyoka kila mahali. Si nilimpeana nini?
Na ulimrudisha kwa Yesu madhabahuni. Unakumbuka?
Nilisema hivi,
Ulikumbuka? Unakumbuka? Huna mamlaka tena.
Hivi nilishamrudisha.
Hati ya mashtaka imeondolewa. Tangu sasa kwa jina la Yesu wewe ni pepo, unaondoka.
Sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie. Nilichukua nywele za utosi wake.
Sasa hivi inanibabaishia nini? Hata kama ungechukua kitambaa cha nguo yako, hiyo haimbabishi Yesu.
Nikaenda kuzika nikakwambia.
Hiyo mnaamka.
Nione sasa utafungwaje.
Shetani ni mharibifu. Wangapi wanataka Yesu amfungue mara moja? Mara ngapi alifungua ni ya Yesu Kristo? Chapa!
Uko?
Kwa jina la Yesu Kristo aliposimama, moto kila eneo. Na kwa mamlaka, stop! Simama! Inua mikono juu.
Rejesha nywele zake, kitovu chake na kila kitu, unaondoka.
Subiri nikukue. Usinisumbue sumbue alafu.
Toka, ondoka. Unamsemesha nani usimsumbue? Unaweza kusema Yesu usimsumbue? Right now, Jesus Christ.
Usinisumbue.
Toka na uondoke.
Ngoja kwanza nitafute.
Bwana ameshakushika uongo wako wote. Hakuna nguvu yoyote itakayejiingiza kwako tena. Oh. Unaondoka sasa. Moja.
Kwa elimu.
Unamwaga tulikuwa na wewe, una balaa. Mighty name of Jesus Christ. Out! Mizimu msiwe na haki tena mpaka huko. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mwisho. Shangilia Yesu. Jesus. Uko huru binti, unaweza ukasimama mama. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Nataka niseme vitu hivi unaweza ukaona ni vya kawaida sana, ni kwa vile wewe huelewi mamlaka iliyoko hapa. Mnanielewa tunasema kanisa? Ni rahisi sana unapoona unaona kama ni kazi nyepesi. Vitu kama hivi ulikuwa unaomba hata siku mbili hata mwenye pepo afunguke. Hii ni mamlaka tu ya Yesu. Mnanielewa? Wewe fikiri binti huyo alikuwa ni binti wa kimaagano. Alitolewa. Alipozaliwa akapeana. Tena akapeana kwa masista. Kalelewa huko. Kwa hiyo ni mali ya mizimu. Simaanishi yale masista, na maanisha kwamba mizimu ilipeana. Alipozaliwa alipeana. Na ndio maana umesikia kitu ambacho babu yake anasema, babu mzaa babu babu. Kwani babu kuzimu hata kama alikuwa anamwabudu shetani, pepo ana fomu tu, hilo ni jini, lina fomu tu sura ya yule babu, anakuja kufanya kazi ya mizimu. Wala sio wale wa baba waliolala, hata kama alikuwa wana Yesu, sio hao. Ila wanafuatilia mkondo wa ibada waliokuwa wanatumikiwa. Unanielewa? Sasa wajaribu kufikiri binti kama huyu. Ndio mama, maana yeye alikuwa haelewi hata kinachoendelea. Hebu fungua mguu wako huu kushoto. Fungua, shika basi hapa mtoto wa kike. Unaona hizi alama hizi ziko wazi kabisa. Binti, unakumbuka hizi alama? Ulifanyaje?
Nisafiri nikaenda West. Majipu yakanitokea mguuni.
Unaona majipu yakatokea nini? Lakini kwenye ulimwengu wa roho pepo anasema alipambana naye. Na kwenye ulimwengu wa ndoto uliota ndoto nyoka mnakutana naye getini.
Ndio nilikuwa na utafu namwambia mama ambaye nilikuwa nakaa naye Magati. Akawa ananiambia upambane maana
Vita ilikuwa kubwa. Naona. Unaona? Katika ulimwengu wa roho kweli inatokea majipu. Majipu ambayo yameweka alama mpaka leo. Alafu mtu anasema Yesu haipo. Vitu kama hivi nani angemfungua kama si neema ya Mungu? Unaweza ukamhubiria na akaondoka, lakini watu wanaondoka na matatizo yao. Na mimi nataka nikutangazie kila mtu niliyemgusa Bwana amemgusa, matatizo yake yameisha. Kila mtu aliyepitisha mkono wangu juu yake, Bwana alikuwa anagusa na wala sio mimi, na majibu yako yako mbele yako katika jina la Yesu. Halafu kitu cha kujifunza, kwa nini pepo wamemfuata binti huyu aliyeokoka? Umejifunza ni nini? Hasira. Hasira haitendi mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, na sasa tunaishi kwenye jamii, changamoto ziko nyingi. Wakikukasirisha, afadhali unyamaze. Afadhali ukapige kelele, iwe ni chooni, iwe ni bafuni, iwe ni chumbani kwako. Piga kelele, mwambie Mungu nimekasirika kwa sababu moja mbili tatu. Lakini wacha kujibishana na ulimwengu, hiyo ndiyo njia ya adui kukamata wanadamu. Unanielewa? Simama wewe. Njoo hapo. Unanielewa kitu nasema? Unaona? Naona mlango mkubwa juu yako wa adui kukufuatilia. Alafu unakosa roho ya uaminifu. Sema mwenyewe tu. Mlango mkubwa juu yako wa adui anakufuatilia, alafu naona ndani yako unakosa uaminifu.
Fedha duniani huko naye bado ni yule. Uwe mwaminifu mpaka kufa, mke wa mtu. Unaelewa mimi? Eh? Ndio. Mighty name of Jesus Christ. Come out of Jesus. Bye. Out! Wewe ni nani ndani ya mwili huu? Wewe ni nani ndani ya mwili huu? Wewe ni nani ndani ya mwili huu? Sema kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Naona nguvu ya kiganga aliyotupiwa mwanamke huyu. Kuna mtu mwingine ameenda kwa waganga akatupa nguvu ya giza. Kukosa uaminifu, hayo ndio matokeo. Pepo la mahaba liko ndani ya mtu. Au unataka kuona? Jidhihirishe! Jidhihirishe! Pepo mahaba, jidhihirishe! Wewe ni nani? Kuja. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Toka wapi ndani ya mwili? Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka hapa! Kama kusema huna ujasiri wa kusema, nena kuamuru dakika hiyo, ondoka. Utamfunga mwanamke huyu tena katika jina la Yesu Kristo. 1, 2. Out! Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus Christ. Out! Out! Moka! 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 Mwisho. Mwisho. Asante. Kwa jina la Yesu Kristo, tangu sasa na uwe huru. Shangilie Yesu kwa makofi. Simama mwanamke. Simama mama. Pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa nani?
Sara.
Sara. Amen. Ulikuwa unajua na tatizo? Umetupiwa nguvu ya kiganga, kila kitu kishika kiteleze, kila kitu kishika kiteleze. Lakini Bwana amekuweka. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Eh? Oh, nisalimie basi mami. Amen. Sema aje mbele. Mighty name of Jesus. Wewe ni nani? Nina dakika chache na wewe nani? Eh?
Kwa nini anaiombea familia ya Kwatiwangano?
Kwani ng'ombe kumetukwa mkono? Hutaki aiombee hiyo familia?
Mawazo.
Oh.
Tumempa mawazo. Kuna mtoto anaumwa, anatakiwa apelekwe kwenye operation.
Oho. Oho.
Mama kwake yuko pale.
Mama mkwe wako yuko pale.
Baba mkwe yupo kanisani leo. Kwa nini? Tumeshamwacha muda mrefu, anang'ang'ana tu, anang'ang'ana tu. Anaharibu kazi nyingi, kila kazi anatuharibia.
Sasa sikiliza.
Kwa nini?
Yeye ndiye anawaharibia.
Yes.
Sasa mmemwingia kwa mawazo. Wakati anawaza juu ya huyo mtoto akifanyiwa operation. Mtoto ana tatizo gani? Na amefanyiwa nini? Tatizo lake nini?
Bado hajafanywa.
Hata leo kijana huyo apone kwa jina la Yesu. Jaribu kufikiri kwa siku zote hajaja hapa. Mko ngapi? Mko ngapi?
Sisi tuko kwenye hii familia.
Nyie mko wenye familia.
Kwenye hii familia.
Kazi yenu kufanya nini?
Kuwafarakanisha tu.
Oh.
Kuwafarakanisha tu. Aliyekuwa Arusha akae mwenyewe.
Aliyoko Arusha mwenyewe, aliyoko Dar es Salaam akae mwenyewe, familia wanaitawanya.
Baba mkwe kaja kanisani, yuko pale juu.
Yamkini na wewe familia yako itasambaratika. Mungu atakapokuwa anaponya familia hii, aponye na familia yako katika jina la Yesu. Bwana anaposababisha jambo fulani kutokea ni kwa ajili ya watu wengine pia. Haleluya. Haleluya. Haya, ninyi ni roho ya faraka kwenye hiyo familia ya Chiwanga. Katika jina la Yesu Kristo, mlivyokuja kwa njia ya mawazo kumpagaa dada huyu, ninakuamuru tangu sasa katika jina la Yesu Kristo uondoke kwenye ufahamu wake tangu sasa. Out! Na mnapoondoka muondoke wenyewe familia ya Chiwanga. Kila nguvu ya giza ng'oka, toka kwa jina la Yesu.
Mwachieni mzee wa watu.
Out! Huyo mzee amesema yuko wapi? Ndio huyo. Shangilia Yesu. Unakumbuka unaitwa nani baba?
Mzee Chiwanga.
Wewe ndiye mzee Chiwanga. Unakumbuka nilipokusogelea nikakuangalia mara mbili nikasema nini?
Sema na huzuni.
Na huzuni. Shangilia Yesu kwa makofi. Unanielewa? Mimi simfahamu huyu baba kabisa. Kama labda ameniona lakini mimi simfahamu. Tuliwahi kuongea nawe ana kwa ana baba.
Alasha.
Mungu akiwepo katikati yetu yeye anaona. Haleluya. Haijalishi tumekutana mara ngapi au hatujakutana, Mungu akiona jambo juu yako jue solution iko. Sema amen. Sema amen. Nafikiri umesikia hizo ni nguvu za giza Mungu amezikamata zinanena jinsi ambavyo zimeharibu familia yako na jinsi ambavyo zimetawanya kila mtu akae kivyake. Haya mambo yako baba, yako kwenye familia yako. Shetani ni mbaya. Na hata sasa vitu kama hivi vitaacha kumhuzunisha yule baba. Mtoto wa baba aliyezaa watoto akawalea yamkini kwa shida, kwa gharama, kwa kujinyima, hakikishe watoto wake naye labda wapate elimu, wakae vizuri, labda amewaoza, angalau labda wajukuu naye wakae vizuri, anakuta kila mtu nini kinatokea kwake, si ndio? Ndio maana Roho Mtakatifu akanisemesha juu yako. Baba, familia yako tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anaifungua. Na anapoifungua, Mungu mwenyewe anahusika kuikusanya. Roho ya upendo iliyong'olewa, Bwana anairejesha. Roho ya faraka iliyotupwa na mapepo, Bwana anapigana vita na kuleta upendo juu ya familia yako. Tangu sasa, hata wanaoamini na wasioamini, Bwana anapita kama baba. Wanaompenda Yesu na wasiompenda Yesu, Mungu anapita kama baba kuhakikisha neno lake halianguki chini juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo.
Kielele chake, kielele chake.
Katika jina.
Usifuate tena kwa jina la Yesu Kristo. Out! Mwisho. Go! Out! Mighty house. Out! Out! Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
No, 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 no.
Mighty house.
Haja ya moyo wangu kupata mtoto wewe.
Mighty house. Mighty house. Katika ondoka kwenye kiuno chako. Ng'oka, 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 ondoka kwenye kiuno. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Out! Baba, nakushukuru. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Usiguse uzao wake tena wala kizazi chake. Jina la Yesu. Ng'oka, nenda. Out! Ng'oka kwenye kizazi chake. Asante Yesu. Asante. Pokea sifa na shukrani. Shangilia Yesu sana. Tangu sasa pepo mahaba ulioingia kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka! Out! Shika tumbo lako. Baba, mara nyingi mawazo yako yanakuja kwenye ndoto mbaya, mara nyingine unafanya zinaa, mara nyingine unaona kama vile unatembea na mtu mwingine, ghafla ukishtuka ni usingizi. Shika tumbo lako. Bwana anapomfungua huyu akufungua na wewe, maana huo ni uonevu wa adui. Amen. Mungu akubariki. Pepo mahaba uliokaa kwenye mwili huu, pepo wa tumbo uliokaa kwenye tumbo hili, pepo uliokaa kwenye kizazi, ulioingia kwenye njia ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka, toka kwa nguvu ya jina la Yesu na kutenganisha nguvu za giza na pepo la mahaba kwenye ulimwengu wa ndoto zako. Katika usimfuatilie mtu tena kwa jina la Yesu Kristo, na uchafu wote ulioachilia kwenye tumbo, kwenye kizazi utoweke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa kuwa nawaweka watu wako huru na hali hii isitokee tena. Damu ya Yesu Kristo. Mighty Jesus. Toka pepo mahaba. Toka ondoka kwenye mwili. Out! Jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa fadhili zako za milele. Natangaza uvimbe huu kwa mamlaka niliyopewa na uamuru uvimbe, jikamue, jikaushe, utoweke kwa nguvu. Jesus.
Mwisho. Mshangilie Yesu kwa makofi. Naomba simama, simama. Simama rafiki yangu, simama. Simama. Haya. Nyie mliokaa kwenye miguu. Nyie mliokaa na mguu. Nyie mliokaa kwenye miguu. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako wakati huu. Sogeza hiyo upande. Sogeza hiyo upande. Sogeza mama sasa. Somali. Nyinyi wa Somali.
Usituchome jamani.
Wewe ni nani? Sema kwanza.
Usituchome.
Wewe nani?
Tunaomba usituchome. Usituchome. Usituchome jamani. Usituchome.
Kazi. Nani atakaye kizuia?
Tutarudi kwetu.
Unajuaje? Unaona Sumbe, lakini unataka kujua ni Mungu.
Tutarudi kwetu.
Kwani Mungu anaye hapa? Nani aliyechoma? Biblia inasema chome, maana yake Mungu mwenyewe anajidhihirisha, anapambana na hiyo roho.
Bwanake aliharibu kazi zetu.
Bwana yake ameharibu kazi zenu. Ameziharibuje kazi zenu?
Aliweka msingi. Sijui, jamani. Mungu wa mimi. Jamani. Mimi nataka bwanake sio yeye.
Ameharibuje kazi zenu? Funga kinywa, funga kinywa. Wewe nisikilize. Jibu maswali yangu.
Hapa kwa njiwa.
Najua ni pepo mwongo, sema wewe ni nani? Wewe nani? Useme. Useme. Fire the mighty name of Jesus. Mwili wote moto wa Roho Mtakatifu kukalia. Mwili wote Roho Mtakatifu kukalia. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe ni nani na umetoka wapi? Wewe ni nani? Baba gani?
Huyu mama mwanamke wake. Huyu mama mwanamke wake. Wanafanya sana maendeleo.
Kwa hiyo kama wanafanya maendeleo, wewe hutaki.
Mistaki!
Wewe hutaki.
Mistaki!
Wewe unataka?
Mistaki! Mistaki! Mistaki kabisa! Mistaki!
Una balaa blue. Leo. Na
Mistaki!
wewe ni nani? Wewe nani unaovuruga kazi hii? Wewe nani unayevuruga ndoa hii? Wewe nani? Fire! Mighty name of Jesus. Wewe! Kama una ujasiri wa kujua hata kusimama sasa na kuamuru uondoke kwenye familia hii, uondoke kwenye maisha yao, usiyavuruge tena kwa jina la Yesu.
Lakini wasikae kile chumba.
Wasikae chumba.
Wasikae kile chumba. Wasikae kile chumba nawaambia.
Kile.
Mtaua wote. Wasikae. Wasikae nawaambia. Wasikae. Wasikae nawaambia.
Hicho chumba ameweka nini? Hiyo chumba ameweka nini?
Wasikae. Wasikae
Hicho chumba kina siri gani?
Wasikae.
Hicho chumba kina nini?
Wasikae. Wasikae.
Hicho chumba kina nini?
Wasikae. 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 Wasikae.
Hicho chumba kina nini?
Wasikae. Wasikae.
Hicho chumba kina nini?
Wasikae. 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 Wasikae.
Bwana kufukuza mpaka na chumba hicho hutakikaribia.
Vitu vangu. Vitu vangu.
Vitu gani ulivyo navyo? Vitu gani?
Vitu vangu sasa.
Vitu gani?
Vitu vangu.
Sema.
Vitu vangu sasa.
Unipelekaje hapo?
Vitu vangu. Vitu vangu.
Vitu gani?
Vitu vangu.
Ni vitu gani ambao umepeleka kwenye chumba? Ni vitu gani? Vitu gani? Vitu gani umepeleka kwenye vyumba vya watu? Nani amepeleka hivyo vitu? Pepo sema. Nani amepeleka hivyo vitu?
Bwanangu. Bwanangu kaeka.
Bwana wako ndio ameweka. Oh, amevitoa. Yeye anajua. Na vitu gani? Ni vitu gani na vitu gani? Haisemi. Ni siri. Alisema. Alisema nini?
Unasemaje? Mwenye nyumba? Asiisha. Ili ataona. Atawala yeye. Kwa hiyo nyie mleta vitu kuja kuweka hapo ili mwale. Alafu
Kisha
Alafu akapangisha walokole.
wakabakisha tena
Aha.
kutuchoma.
Wakuwatoa. Kumbe mmeshughulikiwa kuanzia huko. Ni chumba mojawapo ambayo kiko chini ya magari. Sisi hatutaki kuingia kwenye. Umesikia? Mko wangapi? Mko kaa wapi? Kaa wapi? Nakaa wapi? Kwenye kiti? Getini. Getini. Oh, huko kwa getini ndio mmekaa. Na hapo kwenye mwili umekaa. Kwa bwanake. Hapa kwenye mwili unakaa. Kwa hiyo ni muunganiko.